Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye hakuondoka duniani ila alituacha katika almahajjati albayda, yani njia iliyokuwa nyeupe. Wenyewe wakwambia usiku wake ni kama mchana wake, hapotei katika njia hiyo ila aliyeangamia. Na miongoni mwa mambo ambayo ya wafanya watu ama ya ufanya umma uweze kupotea ni umma watakapokuwa wasahau tarehe yao. Alhamdulillah, katika kalenda ya Kiislamu kuanzia mwezi wa kwanza wa Muharram mpaka kufika mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja, yani kuanzia mwezi wa kwanza wa Muharram katika kalenda ya Kiislamu mpaka kufika katika mwezi wa 12 wa Dhulhijja, utapata ni kalenda ambayo imejaa waqai' tarikhia islamia nabawiya, yani kumejaa ndani yake tarikhi, matukio ya kitarikhi, matukio ya kitarikhi ya Kiislamu, matukio ya kitarikhi yanayoambatana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na ashabi Rasulillah na waliokuja baada yao. Lau utaamua kuyazungumza yaliyoko katika mwaka mzima katika kalenda ya Kiislamu, matukio ya kitarikhi yanayoambatana na Uislamu, basi maisha yetu yote hayatutoshi ila itakuwa somo ni hilo peke yake. Ili kuweza kurudi katika tarikhi yetu, ni tutizame katika mwezi hunu ambao tuko nao, mwezi wa Shaaban. Kuna nini katika mwezi wa Shaaban? Ndani ya mwezi wa Shaaban pana mambo gani? Ulama wa tarikh wametunga vitabu tofauti tofauti. Mfano wa Imam Sayyidi Muhammad ibn Alawi al-Maliki ana kitabu chake kidogo amekiandika akikiita Madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban? Madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban ni kitabu ambacho kimeandikwa na Sayyidi Muhammad ibn Alawi al-Maliki alayhi rahmatullah, nafa'ana Allahu biulumihi fi ad-darain. Miongoni mwa jumla yaliyohesabiwa ndani ya kitabu hiko, ama miongoni mwa jumla ya matukio ya kitarehe yaliyopatikana ndani ya Shaabani peke yake, tofauti ya miaka, lakini mwezi ni Shaabani peke yake. La kwanza wa kuambia, pana masala ya tahwilul qibla, pana masala ya kugeuzwa ama kubadilishwa qibla. Sote tuelewa kwamba qibla cha kwanza walichokuwa wakikielekea ni Baitul Maqdis, Al-Quds Sharif, ambayo hii pia ina tarehe yake kubwa yatakiwa izungumzwe. Kisha ikaja ikageuzwa qibla, watu wakaelekezwa katika mji wa Makka, yani kuelekea Al-Kaaba. Hili ni tukio ambalo lilipatikana katika mwezi wa Shaaban, na hili ni tukio ambalo kwamba lataka lizungumzwe peke yake. Baitul Maqdis, kwa nini ikawa waelekewa Baitul Maqdis? Kisha kwa nini watu wakageuzwa wakawa wataelekezwa katika Al-Kaaba? Al-Kaaba na Baitul Maqdis, nyumba mbili hizi ni ipi tukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba zilizoko katika ardhi hii? Pana matukio kadha wa kadha ambayo yatakiwa yazungumzwe kuhusu suala hili la tahwilul qibla, ambalo ni tukio la kwanza katika matukio ambayo twayataja.
Katika matukio yaliyotokea katika mwezi wa Shaaban. Madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban? Ukisoma katika tarehe utapata katika mwezi wa Shaaban pana aya iliyoko katika Suratul Ahzab, aya ya kuamrishwa waumini wamswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na wamsalimie, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujieleza kuwa yeye na malaika wake wamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aya kama hii iliteremshwa ndani ya mwezi wa Shaaban, na ndio maana katika baadhi ya athar ama katika baadhi ya hadith Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akizungumza akisema kuhusu mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan, akisema Rajabun shahrullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Basi na kutizama ni hadithi sahihi ama ni dhaif ama ni hasan ama daraja gani, lakini iko Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyezungumza akisema Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu na Shaabanu shahri, Shaaban ni mwezi wangu. Katika kunasibisha Shaaban kwamba ni mwezi wake Bwana Mtume Muhammad, baadhi ya ulama watuambia kwamba ni huku kuteremshwa aya inayozungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Enyi mlioamini, yani enyi waumini, mswalieni Bwana Mtume Muhammad na mumsalimie kumsalimia. Ndio tafsiri tuliofasiriwa na ulama, mfano al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad katika vitabu vyake vya tasawuf. Madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban? Katika jumla ya matukio ya tarehe ni Asayida Aisha binti Abi Bakar akizungumza hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya mwezi wa Shaaban, akisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kulikuwa hakuna mwezi anaofunga sana zaidi ya mwezi wa Shaaban, wala sikumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuukamilisha mwezi baada Ramadhani illa Shaaban, fa innahu kana yasumu Shaabana kulla, ama fa innahu kana yasumu Shaaban illa qalila. Ilikuwa Bwana Mtume Muhammad hakuna mwezi anaokamilisha kwa saumu baada ya Ramadhani isipokuwa ni mwezi wa Shaaban, kwani Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga Shaaban yote, ama alikuwa akifunga Shaaban isipokuwa siku chache ndio akila katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo suala la saumu ya sunna ya kufunga mwezi wa Shaaban, kukamilisha na kutokamilisha, na suala la saumu ya sunna kwa jumla yafaa izungumzwe katika jumla ya waqai' Shaabania, katika jumla ya matukio ya Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban, katika jumla ya matukio ya kitarikh ni kuvamiwa Baitul Maqdis na Asalibiyin. Yani Baitul Maqdis ina tarikh, Al-Quds Sharif ina tarikhi kubwa katika Uislamu. Ukisoma ndani ya Qur'ani pana musalsal kamili ya Baitul Maqdis, Al-Quds Sharif, mara kuingia katika mikono ya Waislamu, mara kutoka katika mikono ya Waislamu, mara kuingia katika mikono ya Waislamu, mara kutoka kupokonywa katika mikono ya Waislamu. Sasa haya ni matukio ambayo ya kitarikh ambayo yafaa yasomwe tarehe ya Baitul Maqdis biakmaliha kwa jumla. Miongoni mwa jumla ya mambo ambayo yako katika mwezi wa Shaaban ni baada ya siku hii ya kwanza ya mwezi wa Shaaban mpaka kufika mwezi 15. Hapa pana mazungumzo sampuli mbili ni lazima yapatikane ili umma urudi katika tarehe yake. Ile mwezi 15 ukifika katika mwezi wa Shaaban, usiku unaofuata ni usiku mmoja mkubwa sana kwa Muislamu. Lau utaelewa usiku kama hono, ukubwa wake na utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyokuwa akiupatia kipaumbele usiku kama hono, basi sidhani kama kuna mtu angelilala katika sisi mpaka kupatikana kule kwenda katika mambo ambayo hayana maana. Ni kwamba sisi hatujui tarehe yetu wala hatujui zile waqai' tarikhia yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, siku hiyo Ilikuwa ni usiku wa kwenda kulala kwa Asayida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Asayida Aisha asema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameingia hali ya kuwa mimi nimejinyosha, Mtume naye akaingia akajinyosha katika kitanda, katika maana ya hadithi. Mara nikamwona Mtume ainuka pole pole, bali hataki nimsikie ama hataki aniamshe katika usingizi. Mtume alayhi salatu wasalam alipotoka baada ya kuufunga mlango polepole, na mimi nikainuka nikavaa nguo zangu nikamfuata polepole, nikafika mpaka nikamuona amefika katika Baqi'ul Gharqad. Baqi'ul Gharqad ni sehemu iliyoko katika mji wa Madina ambapo kumezikwa ashabi Rasulillah na attabi'in na ulama atqiya awliya, ambapo ni moja katika viwanja viwili vilioko katika ardhi hii, ambapo Bwana Mtume Muhammad atuambia hapa ardhini pana sehemu mbili ya wamemetukia walioko mbinguni kama vile nyota zinavyometukia walioko katika ardhi. Namna ya nyota zinavyometuka katika ardhi ndivyo hizo sehemu mbili namna zinavyometukia walioko mbinguni. Mtume alayhi salatu wasallam akasema ni Baqi'ul Gharqad na Hajun. Baqi'ul Gharqad iko Madina, sehemu ambapo kumezikwa watu wakubwa kama hao, na Al-Hajun iko Makka upande wa juu, baada ya kupita Masjidul Jinni utapata sehemu kuitwa Hajun, Shi'bul Mualla, ambapo ndani yake kumezikwa Asayida Khadija binti Khuwailid na baadhi ya wake za Bwana Mtume Muhammad na ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akafika katika Baqi'ul Gharqad, akawaombea, akasimama kisimamo kirefu. Kisha Mtume akarudi nyumbani, akaswali swala ndefu, akarefusha sijida mpaka nikadhania kwamba Bwana Mtume Muhammad amefariki, lituli sujudihi, kwa sababu ya sijida yake ilivyokuwa ndefu. Mtume alayhi salatu wasalam, nikaenda mimi nikamshika mguu wake, akautingisha ule mguu. Kisha katika jumla ya mazungumzo yaliyoendelea kati ya Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni Mtume alimuuliza, ya Aisha, atadhunnina anna an-nabiyya qad khasabik, wewe wadhania kwamba Bwana Mtume Muhammad amekwendea kinyume, yani ametoka siku yako kwenda katika baadhi ya wake zake? Haiwezekani kwa Mtume kufanya hayo. Ya Aisha, ataarifina aya lailatin hadhi? E Aisha, wajua ni usiku gani hunu? Asayida Aisha akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ndio wanaojua usiku hunu ni usiku gani. Asayida Aisha akaambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba hunu ni usiku wa kuamkia nusu ya pili ya Shaaban, yani tushamaliza 15 la kwanza, tuingia katika 15 la pili. Hunu ni usiku wa kuamkia 15 ya pili katika mwezi wa Shaaban. Pana nini ya Rasulullah? Asema inna Allaha yanzuru ila ibadihi, katika usiku kama hunu wa kuamkia nusu ya pili ya Shaaban, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake, fayaghfiru lilmustaghfirin, Mwenyezi Mungu huwasamehe wenye kutaka kusamehewa, wayadau ahla alhiqdi kama hum, na huwaacha wale wenye vifundo na wenye chuki katika nyoyo zao kama vile walivyo. Unayefuatilizia katika kipindi kama hiki kukumbushana yapi yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban, kila moja katika hili latakiwa lizungumzwe. Kugeuzwa qibla latakiwa lizungumzwe kivyake. As-sala ala nabii, aya iliyoteremka katika mwezi huu yatakiwa izungumzwe kivyake. Leo tumeyataja kwa jumla, insha Allahu taala tutazungumza moja baada ya lingine kwa vile tutakavyowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu zitakazofuata. Insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.